Hello, karibu tena katika channel yetu Kassin Trends. Kama ilivyokuwa ada, support na subscribe channel yetu ili kupata notification ya video kila siku zinazokuja, na pia like na share kwa watu ili tuweze kufikisha subscriber 1000 ndani ya mwaka huu. Tukianza na somo letu la leo, kama linavyoonekana, jinsi ya kupata mshahara mara mbili ndani ya muda mfupi. Watu wengi unaweza kuta wamekaa ofisini muda mrefu, wanajitafakari, inawezekanaje niweze kumfanya bosi wangu au ninaweza kufanyaje kwenye kazi yangu ili niweze kupata mshahara mara mbili zaidi au kuongezewa mshahara. Vitu ni vingi sana vya kuelezea, ila leo nitakupa vitu viwili muhimu kuangalia. Kwanza nitakuelezea kwa upande wa mwajiri na kwa upande wa mwajiriwa. Kaa mpaka mwisho, video hii itakusaidia sana, itakufungua mwongozo wako wa kufikiri katika swala la kazini kuongezewa mshahara. Kama nilivyoelezea, tutaangalia katika pande mbili, kati ya employer au mwajiri au employee au mfanyakazi kwa Kiingereza. So siku zote kuna interpretation mbili. Kwa mfanyakazi, mshahara huwa ni income yake, kipato chake, na yuko tayari kufanya kazi kwa bidii ili aweze kuongezewa mshahara. Na inawezekana kuwa unafanya kazi kwa bidii sana, unajituma, una perform kazi zaidi ya nini matakwa ulioambiwa au duties ulizoambiwa na mfanyakazi wako, unafanya overtime, vitu kama hivyo. Hayo yote ili uweze kushawishi uweze kuongezewa mshahara. So kwa mfanyakazi mshahara ni income kwenye mtazamo wake. Kwa mwajiri, kwako wewe ni expense, ni gharama ya uendeshaji katika ofisi yake au kampuni yake, na ataona namna yoyote afanye ili aweze kukupunguza, apunguze gharama ya uendeshaji wake. So somo la leo tutaweza kujua kwa namna gani unaweza ukatoka kuomba mshahara kwa kutumia kigezo unafanya kazi zaidi kwenda kwenye kuongeza mshahara kulingana na gharama ya bosi kukuchukua wewe. Maana kuna gharama bosi lazima afanye ili kampuni yake iendelee, yaani hiyo ni primary, piga pangua, hawezi kukosa mtu kama wewe. Na kuna gharama ambazo kwenye kampuni yuko tayari kuziacha kwa sababu anajua kampuni yake au biashara yake itaenda vizuri bila shaka yoyote. Sasa leo utajua, je, uko kwenye nafasi ipi? Je, uko kwenye nafasi ya primary, dhima kuu ya kampuni, au uko kwenye nafasi ya supporting, au wewe upo kwa ajili ya kusaidia biashara iendelee. Muda twende kwenye mada yenyewe husika. So activity tano ambazo zitakuonesha kwamba wewe uko kwenye primary activity, yani hiyo ni shughuli haswa za taasisi au kampuni. Kwanza ni inbound, nitaelezea activities. Ya pili ni operations, ya tatu ni outbound activities, ya nne ni sales and marketing, ya tano ni customer relationship CRM. Nitaelezea kwa Kiswahili. Tukianza na inbound activities, hizi ni activities zote ambazo zinahusisha kupeleka malighafi katika biashara au bidhaa katika biashara husika. Kwa mfano una kiwanda, kupeleka raw material, watahusishwa supplier, labda engineer mashine, supplier mashine, labda madereva wanaokupelekea, labda upo kwenye kutarget kutafuta mashamba au kutafuta sehemu ambayo mzigo, au labda uko katika sehemu ya kunini bandari labda, clearing and forwarding. Hivi vyote inawezekana ukawa ni mtu ambaye uko primary, kwa sababu mfano mtu wa clearing and forwarding ni watu wa muhimu sana. Akiweza kuokoa malighafi yako kuingia nchini kwa haraka, anakupunguzia ule muda au hasara ambao unaweza kuipata mzigo wako ukikaa ndani sana. Okay? So kwenye hii inbound ni activity zote zinazohusiana na kupeleka bidhaa au malighafi katika sehemu husika. Operation, hapo ndo tunaongelea kazi husika. Sasa kama ni kiwanda cha chaki, operation yake ni ugeuzi wa hiyo malighafi chokaa kwa chaki, au kama uko kwenye operation ya benki, maana yake hapa benki operation yake kuu ni kuchukua pesa kwa wale ambazo wanazo nyingi, wa kuwapelekea wale ambazo wanazo chache kwa uhitaji, kwa kutumia mikopo. Sasa ukiweza kujua operation thima kuu ya taasisi unaofanya kazi, inakuwa rahisi wewe kuangaliwa kama ni gharama ambayo haiepukiki. Ukija katika outbound activities, hizi ni zote kwa namna gani huduma hiyo unaweza kuitoa ikamfikia mteja. Hapo watu wa distribution, supply, transportation, vitu kama hivyo. Kama uko na ufanisi wa kuweza kuhakikisha na huduma au biashara inafika kwa mteja kwa urahisi, kwa kuto kupoteza muda, kwa ufanisi, kwa haraka, uko katika sehemu nzuri hapo kwenye primary activity. Sales and marketing, hapa ndo zima kuu, kubadilisha bidhaa kuwa pesa, kuwa mauzo. So watu wa masoko au watu wa mauzo ni sehemu muhimu sana napo. Okay? Customer relationship, jinsi ya kuwahandle wateja wako, kunavukaje na wateja wako. Kupata mteja ni ngumu sana, ila kupoteza ni rahisi. Kwa taasisi nyingi zinafanya juhudi kubwa kupata wateja, so inabidi awe mtu ambaye anaweza kuwaweka wateja karibu, kuwa na mahusiano mazuri. Hapo unakuta labda service center, unaweza kukuta call centers, vitu kama hivyo, mtu akiwa anahitaji au feedback, ufuatiliaji, au wote ni customer relationship. So ndani ya hizi makundi haya matano, lazima ujue ni upo upande gani kwenye operation. Kama nilivyosema, kwenye service kama nilivyosema, kuna operations. Kwanza uangalie, je, katika kampuni uliopo, je, ni kitu gani ambacho kinaingizia pesa? Yaani dhima kuu, umeajiriwa benki, okay, lazima ujue benki inatengeneza hela kwa ipi? Kwa kuweka hela, kwa kutoa mikopo, kwa insurance, kwa kufanya vitu hivi. Ukishavijua vyote, lazima uwe na uwezo wa kujiweka katika hizo operation, katika makundi haya. Kwenye benki hiyo hiyo labda kuna sales na marketing, lazima wafikie huduma, eh? Kama uko kwenye hizi sales and marketing, kuna zile wanafanya online, kuna zingine wanafanya field to field, kuna zingine wanafanya kwa wateja corporate, wengine wanafanya kwa wafanya kazi, vitu kama hivyo. Kwenye customer relationship, customer care yako ikoje? Kama ni bank teller au pale ni desk office receptionist, lazima ujue kwamba kupata mteja ni ngumu, so unatakiwa ufanye kila namna ya kuweka mteja. Hizi ni primary, eh? Supporting, hapa kuna HR, hapo tutaingia, kuna accounting, procurement na vitu vingine vingi vingi. So kwa hapa tutajaribu ku make clear. So for instance, wewe umeajiriwa kwenye accounting firm. Accounting firm Hapa nimesema support, lakini kampuni uliopo main activity yake ni kufanya huduma za kihasibu. Kwa primary activity yake ni kufanya huduma za kihasibu huko hapa. So it depends wewe uko kwenye taasisi gani. Ya. Kama taasisi yako labda inafanya kazi ya mbolea au shule, tuchukue shule mfano. Watu muhimu katika shule ni walimu, okay? Accounting, HR, procurement ni wa muhimu, lakini sio kipaumbele wa mwajiri. Mwajiri yuko radhi kumtafuta mwalimu ambaye anaweza kuweza kufanya shule yake iwe juu kuliko kumtafuta mhasibu ambaye anaweza kuweka hela yake iko vizuri. Maana mwalimu ambaye yuko mzuri atamuongezea wanafunzi kuliko mhasibu ambaye anaweka mahesabu vizuri. Nadhani hapo umenielewa. So katika taasisi uliopo lazima uangalie, je, mimi niko katika upande gani? Je, nikijitoa mimi kampuni inafanya kazi? Au nisipokuwepo kampuni inafanya kazi inaendelea? Au huduma yangu inachangia kwenye operation? Baada ya kuyajua yote, so nakuuliza tena, je, uko tayari kuwa upande gani? Kufikiria mshahara, kuongezewa mshahara kwa juhudi au kwa matakwa ya gharama kwa boss? Maana generation hii lazima uwe smart kujua how unaweza kuwa juu zaidi ya wengine au kujitofautisha. So video ya leo ilikupa mwangaza ya kwa namna gani unaweza ku act fast, kuwaza kwa haraka, uwe smart na kujua uko sehemu gani kwa wakati husika na kwa namna gani unaweza kuadapt ukajiweka exceptional kwa watu wengine. So anaweza kusema okay, naweza kufanyaje kama niko hapa support kwa ama huku? Kuna kujitolea. Unaweza ukajitolea, lazima kwenye hizi taasisi zinatoa nafasi kujitolea, maana wanatoa hivyo kwa kupima kujitolea, labda tunahitaji watu wa customer relation, au labda tunahitaji watu wa kwenda viwandani, au tunahitaji watu wa kufanya hivi na hivi. Kuwa mstari wa mbele kujitolea, kujifunza hiyo kazi, maana ukiweza kujua hizo kazi inakuwa rahisi kuwekwa. Maana siku zote taasisi inaona ni vizuri kupata watu wapya, kupata watu wale wale wazoee ufanisi kuliko kutumia gharama kuomba kazi kwa watu wengine. Ni bora wawatrain wale wale wa ndani waweze kuwa wafanisi. So nafasi kama hizo zikitokea, nini, omba uende. Pia kuongeza ujuzi, unaweza uka train, ukaenda kuchukua degree ya pili, masters ya kitu ambacho cha umu, au ukachukua certification labda CPA, CFA. Katika kila taasisi kuna vyeti vyao vya uhakiki kama uko vizuri katika hivyo profession. Na pia ujitahidi kuwa mtu wa mixing, yani uwe mchangamfu. Ukiona opportunity you go right in, yeah? Ujue kabisa, ufuatilie kampuni yako. Mara nyingi watu wanaishi katika taasisi hajawahi hata kuangalia report ya benki yake, hajui benki yake imepata hasara au hajui ofisi yake imepata hasara faida, au hajui labda mwaka huu kampuni au taasisi ina nia kufanya nini, target fulani. Kwa hiyo uwe mtu wa kufuatilia kampuni yako, maana maamuzi yanaanzaga kuanzia kule juu kwenye board members, yanakuja kwa manager, yanakuja kwako. Kwa lazima ujue, je, taasisi hii mwaka huu wanaazamiwa kuongeza nini, kufanya nini? So ukishajua hizo target na hizo principle, au ukiona sehemu ambapo kampuni iko kwenye deficit hawezi kufikia malengo yake, ni hapo hapo njia ya kujionyesha kama wewe unaweza kusaidia kampuni kufikia katika hizo malengo. So kifupi, Uwe mfuatiliaji, usiwe tu unakaa unasubiria labda ulipwe, but uwe unafuatilia taasisi yako inavyoenda. So baada ya kuongea hayo, ningependa kuwashukuru wote kama umeweza kuangalia hadi sasa mwisho. Endelea kutufuatilia hii chaneli yetu, tutakuwa tunatoa mafunzo na elimu kama hizi kuhusu uwekezaji, wafanyakazi, biashara na fedha. Usisite kututafuta kama ilivyo kwa ada, unaweza kutafuta katika namba yetu ya simu itaonekana hapo chini, nitaitaja 0752855067, inapatikana WhatsApp pia. Pia katika email yetu kassintrends@gmail.com. Hiyo utanipata kwa ajili ya masuala yangu ya YouTube channel kama haya. Kama ukitaka kunitafuta katika kampuni ambayo tupo tunafanya kazi ni hakaltradingcompany@gmail.com. Zitaonekana zote kassintrends@gmail.com kwa ajili ya YouTube channel, kwa ajili ya kampuni, kazi za kampuni hitaji ni hakaltradingcompany@gmail.com. Asanteni sana, nawatakia siku njema. Chao.